Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tupo site hapa mahali panaitwa Maralal, ndio leo tunataka kusafiri moja kwa moja hadi Narok, alafu tukutanie mahali panaitwa Sultan Hamud. Tuko hapa ndio tumemalizia kazi yetu ya roofing kama venye niliwaambia last time. Kazi ya roofing tulimaliza, nyumba ilitoka vizuri, na huyu client wangu akaniambia ile kazi ambayo umenifanyia ni kazi nzuri, amefurahia sana. Na tena wakati ambao nilimaliza hiyo roof, akaniambia nimuundie attic rooms pale juu, na nikamtengenezea, nikamfungia gypsum, decoration ya gypsum. Sasa tunasubiri wamalize kukoroga hiyo chini, alafu wakimaliza tukuje tumalizie mahali kidogo ambayo imebaki na tumalizie gypsum zetu za ndani. Niliwaambia hii nyumba tunamaliza kila kitu, gypsum, hizo attic rooms pale zenye ziko pale juu na pamoja na roofing. Sasa roofing tulimaliza, ukiangalia vizuri nyumba iliisha vizuri, ukiangalia venye kazi yenye tulifanya imetokea vizuri sana, na hata alifurahia akaniambia, "Musa, ubarikiwe sana, ile kazi ambayo umenifanyia." Hakuwa anatarajia ile kazi ambayo tutafanya hapa, ile nyumba ambayo tutatengeneza, hii nyumba yake venye ilikuwa, hakuwa naamini kama nyumba yake itatoka hivi venye mnaona hapa. Ukiangalia vizuri, mabati imelaliana vizuri, tumemwekea gutters, tumemwekea fascia board, tumemalizia finishing yake vizuri, na hata ndio vijana wangu wa grill wanaendelea kumalizia hizo grill ya pale juu. Ndio kuna hapo, kuna balcony iko hapo, na kuna grill itachomwa hapo, kuna vioo zitawekwa na nyumba itakuwa sawa sawa. Sasa nataka niwapeleke polepole mkiona ile attic rooms ambayo tumetengeneza pale ni rooms ambayo ziko aje, lakini kabla sijawapeleka pale, nawaambia kila siku, please msikubali kufanyiwa kazi na wale watu ambao waelewi. Mkikumbuka vizuri, hii nyumba ni ile nyumba ambayo tulifanya renovation na tukabomoa yote na tukaanza tena fresh. Please msikubali tena umpee tu mtu mwenye haelewi kazi ya roofing, akuje tu akufanyie kazi, akufanyie nyumba yako roofing na haelewi kenye anafanya. Please, sisi tunatembea country, tunatembea kila mahali popote ambayo uko, tutakufikia na tukufanyia kazi yako vizuri na nyumba yako itatoka ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo tu, ukiwa unataka kuona kazi yangu kila saa, ingia hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing. Tupatane tena hapo TikTok, najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow. Tupatane tena pale FB, najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow, na hapo yote tumepost kazi zetu zote hapo, roofing zetu tumepost hapo, kila kitu iko hapo. Kwa hivyo tu ukitaka kuona kazi yetu hapo, ingia hapo uangalie vizuri, uchague ile yenye ambayo itakufurahisha na itakuwa sawa sawa. Na tena lazima tuangalie nyumba yako. Ukituita pale, tutafika kwa site tuangalie nyumba yako venye iko, alafu tukiangalia nyumba yako venye iko, tunakudesignia kulingana na venye nyumba yako umejenga pale. Kwa hivyo nataka tuende pale juu muone zile rooms ambayo tumetengeneza ni rooms ambayo ziko aje. Pale tuko na bedroom tatu, tuko na sitting room, tuko na balcony tatu, na usisahau tuko hadi na balcony pale tu. Ukiwa pale juu unaweza oga, unaweza maliza kila kitu pale na mambo itakuwa ni shwari kabisa. Sasa nataka niwapeleke pale muone ile kazi ambayo sisi tulifanya ni kazi iko namna gani. Twende pamoja muone ile kitu ambayo tunafanya. Clients wangu, sasa tuko kwa balcony ya pale attic roof ambayo najua kuna wenye waelewi attic roof ni nini. Attic rooms. Attic rooms ni rooms ambayo ziko ndani ya roof. Hapa sasa niko kwa balcony yenye iko pale juu kwa ile roof ambayo nilikuwa nimeonyesha. Tuko hapo juu, niko kwa balcony yake ya kuingia sitting room. Sasa nataka niwapeleke polepole muone ile kazi ambayo tutafanya. Sasa hii niko hapa. Ukiangalia vizuri kuna grill ambayo tumechomelea hapa vizuri, kuna TNG ambayo itapandishwa hapo vizuri, alafu sasa hiyo balcony ikiwa sawa sawa. After kuweka hizo, lakini kabla hatujaweka hizo TNG, tutakorogea kwanza hii nyumba vizuri. Ikishakorogewa sasa iwekwe tiles, alafu sasa mimi nikuje nifanye finishing zangu vizuri, na hiyo nyumba itatoka ikiwa smart sana. Sasa tuingie pale ndani niwaoneshe zile rooms ambazo ziko hapa ni vitu iliko aje. Sasa tuko kwa sitting room ya hiyo attic rooms. Hapa tuko kwa sitting, ukiangalia vizuri Nyumba iko sawa, iko kubwa tu kama kawaida venye zile nyumba zingine ziko. Unajua kuna mwenye ako pale anaweza sema hizo room zinaanza kuwa kubwa kweli. Ukiangalia tu yenyewe sitting ni kubwa vizuri, inaingia vitu kama ya kawaida, na ukiangalia bado sijamalizia hizi board. Hizi board lazima kwanza wakorogee hii nyumba vizuri, waeke level, alafu wakishaweka level wachape, waeke tiles. Wakishaweka tiles, sasa mimi nikuje nifanye finishing yangu ya gypsum. Ukiangalia vizuri tumeweka pande ya juu gypsum, alafu sasa ndio tupate kudecorate hiyo design ya hapa juu. Kwa hivyo tukishamaliza tu penye tulishamaliza kudesign hapa, sasa tunasubiri hao wakorogea wakorogee. Wakishamaliza kukoroga, sisi tutakuja tumalizie finishing yetu, tufanye skimming, tupake rangi, alafu sasa hizo rooms zikuwe sawa sawa. Tuko kwa sitting na tuko na bedroom moja pale, tuko na bedroom, master bedroom, tuko na bedroom nyingine kidogo, alafu tuko sasa na balcony nyingine pande ile ya nje. Sasa tumemaliza kudesign juu, hizo room zingine zote tumemaliza kudesign, tumemaliza kutengeneza. Sasa tunasubiri hawa wakuja wamalize kukoroga. Wakimaliza kukoroga, sasa sisi tukuje sasa tumalizie finishing yetu ya gypsum huku kote, tumalize kufanya skimming, alafu sasa tutengeneze ka TV stand hapa kidogo. Alafu sasa ukiwa hapa kwa sitting, una watch TV yako vizuri na mambo inakuwa sawa sawa. Sasa nataka tena niwapeleka polepole hadi kwa ile balcony nyingine kwa master bedroom, muone ile kitu ambayo tumetengeneza ni kitu iko haji. Twende pamoja mkiangalia. Sasa tuko kwa master bedroom. Hapa tuko kwa master, na hiyo master iko na balcony yake. Ile ni balcony yake, bado hatujamaliza hadi hao wamalize kukoroga. Wakimaliza kukoroga, tutarudi tena tukuje tumalizie after hawa kumaliza kukoroga. Sisi tunaendanga step by step, venye tunafanya kazi mzuri, lazima tufuate sheria venye iko. Lazima wakorogee hapa ndio wasichafue ile gypsum yangu, wasichafue ile skimming yangu, ndio hiyo kazi yangu ipate kutoka vizuri sana. Kwa hivyo tu pale manzee, ukiwa unahitaji kufanyiwa roofing, bado hiyo roofing yako unataka iwekwe Hatix Rooms pale manzee, usiogope, tutafika pale na tukutengenezee hiyo kitu na itatoka vizuri sana. Na sisi tunatembea country, tunapatikana kila mahali, popote tu uko pale tutakufikia kwa wakati inayofaa. Na sisi hatubagui kazi, hata kama kazi ni kidogo, usiogope, utuitie hiyo kazi yako na tukuje tukufanyie, hata hiyo kidogo inafaa itoke vizuri. Kwa hivyo tukiwa pale manzee, unataka kufanyiwa kazi mzuri, nitafute kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Tukutanie pale Narok tena. Tukiwa pale Narok tutawachukulia videos ya zile nyumba ambazo tutaenda kuangalia pale. Alafu mkiona hizo nyumba venye tunataka kudesign na tunatengeneza, hata clients wa Narok wananiambia, "Musa, kwani umetusahau?" Mimi sijawasahau clients wangu, ni venye kazi za pale Maralal, watu wa Maralal walisema, "Musa, hautatoka hapa kama hujatufanyia kazi mzuri." Na ndio unaona sasa mimi nimevumilia nikafanya kazi yangu vizuri na mambo ikatoka sawa sawa. Ukiangalia tu kwa hiyo master juu hapo kuna design tu simple ambayo tumetengeneza ya gypsum, tumedecorate tu hiyo ka gypsum kulingana na hiyo size ya hiyo room. Kwa hivyo room tunatengeneza design bado kulingana na ile size ya ile bedroom venye iko, tunaweka maua yake tu simple na kitu inatoka sawa sawa. Mungu awabariki sana clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana.